Kutokana na hayo yote tuliyozungumza, ila mimi nina mada mpya ambayo nimekuja nayo kwako. Kaka yangu amenipa kamera.
Kidogo huyu namjua mimi huyu?
Ya. Nimelialia muda mrefu kwa sababu kukaa Masasi bila kazi ndugu yangu da inachosha. Kwa hiyo amenipa. Sasa mtu wa kwanza ambaye nimemuona wa kunipa ushauri na nini nifanye ni wewe. Kwa hiyo nimekuja kwako moja kwa moja kutaka ushauri au kuomba kama kuna watu unaweza kuwajua kwamba wana masherehe, wana shughuli shughuli zao hizi ndogo ndogo, labda wana kundi lao wanataka kushuti movie, watu wanataka kuoana harusi au labda sijui vile vimeo vimeo, yani kiufupi bro. Naomba unipasie.
Bwana ndugu yangu niseme Mungu mkubwa.
Yeah.
Yaani katika vitu ambavyo amevifanya bwana Kidogo huyu kaka yako kupitia wewe.
Yeah.
Hili swala amefanya swala zuri sana. Kwa sababu unajua mdogo wangu wewe toka kitambo wewe una kipaji cha kushuti. Mimi nalijua, Kidogo anajua na watu wengine pia wanajua. Hilo ulivyokununulia kamera hivi. Bwana ameninogea sana.
Yeah.
Ila ngoja kwa nikupe ushauri ya jinsi ya kufanya hapo. Hapo ndugu yangu ukisema ushuti movie, bado tutakuwa una. Ila ya. Hapo ndugu yangu kuna mambo haya Ya, kuna mambo mawili ambayo unatakiwa wewe uyafanye.
mawili.
Jambo la kwanza unatakiwa wewe upige picha.
Ndio.
Yaani uwe mpiga picha ambao unapiga picha kali. Najua swali unalijua ila watu bado hawakujui.
Ya.
Jambo la pili, inatakiwa wewe uhakikishe sherehe zote za hichi kijiji unakamata wewe.
Sawa sawa.
Hivyo basi unatakiwa mimi niwatafute watu wasiopungua zaidi ya 10 ili utupige picha. Utupige picha free. Yaani bila kuhakikisha mtu yoyote atoi hata shilingi 100 yake.
Yeah.
Hiyo kazi niachie mimi, mimi nitaifanya. Ukishatupiga picha, kwa mfano unanipiga picha mimi.
Ndio.
Mimi ukinipiga picha, mimi nitapost. Nikishaposti watu wataona. Watu wakishaona wataniambia aliyepiga picha ni nani? Nitaambia huyu ni Diata Boy.
Yeah.
Ambaye ni wewe mdogo wangu. Kwa hiyo mimi na watu wangu watajua, na wengine wana watu wao, na wengine watu wao. Kwa mwisho wa siku wewe utakuwa ni star, unajulikana, utakuwa unaingiza fedha nyingi. Kwa mfano, kwa ndugu yangu mmoja aitwa Kudo, yuko vizuri tu. Ngoja kwanza. Unajua baby, wewe ni mwanamke mzuri sana. Yaani kuna muda nasema kuwa Mungu mimi amenipendelea sana kupata mwanamke mzuri kama wewe.
Umeanza.
Sawa. Alafu kingine nilikaa na mdogo wangu Diata. Tukakaa, nimpiga picha mzuri sana. Ila nikampa ushauri anatakiwa atafute location mzuri, apige picha vizuri ili apromote biashara yake.
Ushaanza mume wangu, una matumizi mabaya ya hela. Hasa picha zina kazi gani?
Uzuri wa safari hizi picha anapiga bure kwa sababu anataka kujipromote katika biashara zake za kupiga picha. Sababu dogo amenunua kamera mzuri na anajua kupiga picha vizuri. Kwa hiyo nikakaa naye chini, nikampa ushauri, nikamwambia anatakiwa apige picha, ila sio peke yako, watakuwa watu wengi, atapiga picha bure free ili watu wakiposti wazione kwenye mtandao wa kijamii. Sababu kama kuna mwanangu mmoja aitwa Kudo, mpiga picha mzuri sana Masasi, sasa hivi ni bonge la star na sasa hivi analipwa hela nyingi sana kwa sababu ya picha.
Sawa, kama ni bure hamna shida, niko tayari.
Ni bure kabisa mpenzi wangu. Sasa nimekununulia viwalo ili uvae, upendeze, upige picha, uposti, ung'ae. Sasa hamna shida.
Ila unajua wewe mwanamke mzuri sana.
Ngoja mimi nikaandae chakula ndani.
Ah, sawa.
Ah. Bwana Jata. Nakumbuka kipindi kile tuko shule. Ulikuwa unapenda sana wewe mambo ya nini ya sanaa sanaa. Na ukatamani siku moja uwe na ukazungumza kabisa kwamba mimi nikiwa mkubwa sasa nitanunua kamera ya kwangu.
Mwanangu na kumbukumbu. Yeah.
Ah, sasa au Mwenyezi Mungu amekujalia ushaipata kamera. Wewe unaonaje tukaanzisha masuala ya movie, tukashuti movie?
Kai, wazo lako sio baya, ni mzuri. Ila tukianza process za movie, kaka yangu, gharama yake ni kubwa. Kwanza tunatakiwa tuwe na story kali. Sawa? Tuwe na wasanii.
Ndio.
Alafu hao hao wasanii maanake inabidi lazima tuwapige matizi. Tupige tizi la kufa mtu. Sawa? Isitoshe lazima tuwe na akiba isiyopungua hata 200,000 au 150,000 kwa ajili ya nauli zile za wale wasanii. Pia tukiwa location hatuwezi kushuti na njaa. Lazima mambo ya menu yafanyike.
Ya msingi.
Yeah. Sasa hizi gharama hizi zote hizi na huu wakati na uwezo wangu mimi ni vitu viwili tofauti. Naona. Ila juzi mimi nilikaa pamoja na blaza yule Mkwasta.
Eh, Mkwasta.
Piga story nyingi sana na tulikuwa tunazungumzia hili hili. Yule blaza kanishauri ikiwezekana mimi nipige picha.
Ndio.
Sawa. Na mimi ndoto yangu kubwa niwe mpiga picha maarufu hapa Masasi.
Okay, sawa.
Kwa hiyo kanisapoti kwenye hili, pia kaniambia linawezekana. Sawa. Kikubwa mimi niwaandae watu ambaye sasa watakuwa kama promo kwa upande wangu, niwapige picha free, yani bure, na yeye atakuwa ananisaidia kusambaza hii issue ili niwapate watu wa kupiga picha. Na uzuri yeye kwa kupiga picha anakujua, yani ana location moja kali, yeye anakujua kuna msitu hapo juu. Basi nikasema hilo halina shida. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna wazo hilo. Yeah.
Basi kama ni hivyo ni sawa, ni wazo zuri sana. Sababu kama tutajibrand hivyo, kutoa tangazo na kutoa ofa kupiga picha bure, mimi na imani utakuwa mtu mkubwa sana. Sababu watu wengi sasa hizi huko mtandaoni ni picha tu.
Yeah.
Kwa kama utatoa ofa hiyo, mimi na imani utapata watu na jina lako litakuwa kubwa. Tutaungana, tutaenda, maana mimi pia unajua sanaa sanaa hizi. Lazima tujibrand kidogo, mapicha muda wote nini. Kwa hiyo vizuri.
Mama, hivi unajua kesho ndo birthday yangu?
Abe. Mwanangu na tabia ya kusahau. Na ndio nishasahau mwanangu.
Sasa tutafanyaje? Na mimi kila mwaka lazima nipige picha.
Kuhusu picha, maana yule mpiga picha ambaye anakupigaga pigaga kila mwaka ameshaondoka. Na sijui ipo wapi. Ila yeye nimekumbuka. Kwani si simu yangu ile? Kachukua tutapiga picha mwanangu.
Du! Mama, nikipiga picha kwenye simu yako mimi nitajijua baadaye.
Utajua mwanangu. Kwani picha simu si zinaweka kumbukumbu jamani. Kachukua mwanangu, tafadhali, na mpiga picha hayupo, ameshaondoka.
Haya. Wewe kachukua.
Sawa. Jamani, kweli. Nishasahau.
Ah. Sasa. Unajua natokea kwenu.
He, kuna nini tena?
Unajua kuna process ambayo nimeiandaa. Sasa nikaona nawe nije nikupe taarifa. Mimi bwana ni mpiga picha kama unavyojua. Sawa. Kwa hiyo kuna location ambayo nimeiandaa kwa ajili ya watu kupiga picha. Na hii ni bure, yani fair. Nataka nijibrand. Kwa sababu nimeona kwenye akaunti zako zile Instagram, Twitter, Facebook kuna madude fulani unatupia tupia kule. Mapicha makali makali mengine yana ukungu ukungu hivi sasa. Nikaona kwa nini nisimwambie na Sesi ajumuike kwenye hili. Kuna allocation moja kali kweli huko mlimani. Kuna mimawe mimawe fulani amazing. Kule ukila picha ukatupia watakubali dada yangu.
Kweli eh?
Yeah. Kwa hiyo swala ni kesho kutwa. Kwa hiyo nakuomba uwepo kule.
Kesho kutwa.
Mm.
Kesho kutwa mbona kama mtakuwa busy sana na kazi pale saluni. Ila naweza nikaja, ila nahisi kama mtakuchelewesha hivi, maana nitachelewa kuja mpaka nimalize kwanza kazi zangu.
Kuchelewa sio swala, ila kama hutokuja kabisa ndio swala, kwa sababu hiyo issue ni ya kutwa nzima. Yeah.
Basi sawa, usijali.
Basi.
Mimi nitakuja, si unajua ninapopenda picha mwenyewe.
Najua sio nimezikutakuta kule. Usiniangushe bwana.
Basi sawa, hamna shida.
Haya poa. Wewe si bwana.
Nila. Nimekuita hapo kwa jambo moja tu. Ah, unakumbuka ndugu yangu Diata yule?
Diata.
Diata yule dogo mpiga piga picha yule.
Ah.
Yule dogo ametoa ofa kwa mtu yoyote ambaye atahitaji kupiga picha, ametoa ofa kupiga picha bure kabisa yani. Location ishaandaliwa, kila kitu kipo safi. Kwa hiyo akaja amekuja kuniambia hapa, nikaona sio vema na mimi nimshtue mama na mama, najua shemeji yangu, si unajua naye brother yuko mbali na sometimes unaweza kama nitumie picha au kumtumia picha ambazo hazieleweki. Kwa hiyo nadhani kesho tunaenda kupiga picha kule. Kuna sehemu moja ameandaa huko juu kule.
Yaani kusema ukweli, hiyo fursa siwezi kuiacha. Kwa sababu na mimi mwenyewe nina kiu ya kupiga picha. Kwa hiyo siwezi kusema sitoenda kwa sababu sina kazi ya kufanya yoyote. Na nashukuru umeniambia mapema kwa maana kuna vinguo vyangu kidogo vina muonekano, nikavifua hivyo. Alafu nitakucheki. Unaenda muda gani?
Na mimi nasema ni asubuhi. Unajua itakuwa siku mzima, na maana kwamba kuanzia majira ya saa 1 mpaka saa 12. Yaani kutwa mzima.
Basi poa, mimi ngoja niende.
Haina noma, unaondoka tena?
Eh, sasa nafanya nini? Kuna kazi za kufanya.
Poa.
Poa.
Kama nilivyokuambia shemeji, hii fursa mimi nataka niitumie kwa sababu nimefanya kazi kweli mpaka blaza kuninunulia kamera. Sasa sitaki ikae ndani, nataka niifanyie kazi. Kuna process nimeziandaa. Kuna sehemu inabidi niende kupiga picha. Kwa hiyo niko na mchakato wa kuwakusanya watu kwa ajili ya kwenda huko kupiga picha. Sasa nimekaa nikaona sio vema nije nikushirikishe shemeji. Ikiwezekana na wewe nitoke na wewe ili tukapige picha.
Wazo lako ni zuri, sio baya, zuri sana. Lakini swala la mimi kutoka kuja huko kupiga picha, hilo litakuwa baya kwa upande wangu. Kama unavyojua tamaduni ya mume wangu na dini ilivyomjaa, unadhani atakubali mimi kuja huko kuja kupiga picha? Hawezi kuruhusu. Asichotaka yeye mimi kupigwa picha wala yeye kupiga picha, hataki. Ndio maana hata issue ya kupata kamera tu yenyewe ilikuwa mbinde, alikuwa hataki. Kwa hiyo mimi sidhani kama nitaenda. Wewe kama unaenda, nenda kawapige picha watu wako, lakini mimi siwezi. Naipenda sana ndoa yangu.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa.
Lakini pia usije ukamwambia kwamba umeniambia hivyo, yaani usimwambie kwamba umenihusisha, kwa sababu hatopenda.
Okay, basi haina shida, kwa sababu wako baadhi ya watu nimewapata na nahisi wataendelea kuambiana mpaka kufikia kesho kutwa tutakuwa wengi. Kwa hiyo jambo litaenda, hata usiwaze shemeji. Hivi ushapata taarifa zangu?
Ah, kwa nimepata taarifa zako kwa Kai.
Yeah.
Oh, ndio hivyo nitakuwepo pale. Pia na birthday yangu mwezi wa 3. Kwa kama utapiga picha vizuri nikazipenda, basi nitakualika kwenye birthday yangu.
Hilo halina shida. Mimi mwenyewe najikubali.
Au sio?
Napiga picha nzuri sana.
Basi nataka unifanye nipende tena nipende mara mbili yani.
Sawa, hilo limeisha. Tutakutana kule bwana.
Basi poa, mimi naelekea pamoja.
Sawa.
Haya.
Uje bwana.
Haya, poa.
Kaka, shikamoo.
Marahaba, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mimi mzima. Wewe unatokea wapi huko?
Nitikia majumba hayo hapo kabla hujafika huku.
Ah. Ni majumba yale kabla hujaukuta huo msitu eh?
Eh.
Mm.
Nimekuona umekuja huko sasa sijajua unakuja kufanya nini.
Ah. Sawa. Mimi nimekuja kupiga picha. Yaani kuna watu nawasubiri hapa. Waje niwapige picha zile za mitandaoni, si unajua?
Mm.
Facebook, Twitter huko, YouTube nini. Kwa hiyo watumetume mambo yaende.
Basi sawa, na mimi nitaka kupiga picha.
Unataka upige picha na wewe?
Mm.
Mm. Sawa. Ila sasa wewe itabidi urudi mara moja nyumbani. Nenda kaage. Sawa?
Mm.
Alafu uje nitakupiga picha kwa sababu ni fair leo.
Ah, sawa.
Haya. Ila nguo usibadili.
Haya.
Hivyo hivyo zimekutoa.
Mama, katika pita pita zangu kule porini nimeona wapiga picha kule wakati napita pita.
Abe. Ah, ile picha ambayo unaona utaendaga kupiga. Kwa hiyo umeshapata wale.
Eh.
Ah.
Ndio nimeona hapo kule porini sawa, ameniambia nije kuomba ruhusa, ndio nimekuja kuomba ruhusa.
Uaminifu mwanangu.
Ndio.
Basi sawa, nenda.
Haya, baadaye.
Haya mwanangu.
Sasha, vipi?
Mkwastar, mimi naogopa huku.
Unaogopa nini? Upo na wanaume shupavu kama mimi. Eh, Sasha, shida ni nini?
Ina maana umekosa sehemu zingine hadi unilete huku porini?
Nimekuleta huku kwa sababu hizi location hazijatumika. Kule location nyingi sana zimetumika mpenzi wangu. Eh? Alafu isitoshe huku na bonge la company.
Mimi naogopa huku.
Usiogope, twende bwana. Yaani upo na mwanaume swavu kama mimi unaogopa kweli? Eh? Unaogopa wadudu? Hebu twende basi. Ah, wewe baba vipi?
Ah, nakuaje?
Fresh kama kawa?
Kama kawaida mwanangu, vipi?
Hamna shida.
Mbona mnaweka washikaji hapo kule kibao tu wanangu, mbona mnaweka hapa?
Poa, sisi tunawahi hivi.
Basi poa poa, mimi natafuta mtandao hapa kidogo.
Ah, poa poa. Sasa unaona? Huku kuna wana kibao mpenzi wangu, usiniogope Sasha. Eh? Unaogopa nini? Upo na mimi, shida nini? Ah, hebu twende bwana.
Da. Ni muda mrefu sana. Yaani muda mrefu sijapiga picha. Kwa hiyo nilimisi sana kupiga picha. Unajua ilifikia stage au ilifikia kipindi mimi nikikuta sehemu nzuri pana mandhari vizuri, nikuanze kuwazima simu ya mtu nipige picha, ili mradi tu mashabiki wangu nisiwapoteze. Si unajua TikTok kule mashabiki wasikuone kwamba uko kimya sana. Kwa hiyo nafikiri mpaka nazima simu napiga picha. Mimi natupia tu mtandaoni Facebook, sijui wapi. Niko zima mpaka ghetto la mshikaji, oa lazima ghetto. Nikienda kule mimi napiga picha zangu narudi. Kwa hata mademu wale wanapenda kwa sababu zile picha zile ambazo unazipiga zile. Mandhari nzuri, picha kali. Kwa hiyo leo kuja sehemu kama hii watanikoma. Nenda mtu mpaka aulize, baba uko Amazon au uko wapi?
Ila kusema kweli hii sehemu imetulia sana.
Sana.
Yaani imependeza.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilivimiss kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nadhani kupata fursa kama hii, yaani nahisi kama utani au kama naota hivi.
Ila kweli hata mimi nimefurahi kuja sehemu kama hii. Nimefurahi sana. Maana nimepiga picha kitambo. Hata mdogo wako alikuwa akiniomba ya picha, namtumia zile picha za zamani. Yaani natuma tu kwa shingo upande ile kwa sababu ndio ameniomba picha namtumia. Ila natuma ila sipendi. Ila kwa sababu leo nimekuja hapa, yaani hii fursa nitaitumia vizuri. Nataka nipige shemeji, nataka nipige picha. Hey, yaani ni unasema
Yaani vuta tu picha yani. Jinsi nilivyo. Shemeji yako jinsi nilivyo.
Shida ni nini?
Hamna kitu.
Punguza uoga. Nipo kwa ajili yako. Hakuna kitu chochote kile cha kutusumbua hapa. Alafu hii location nimetafuta kwa ajili yako, shida ni nini? Hebu twende basi. Punguza uoga basi.
Shebi. Umeona kule?
Nini?
Kuna watu wana mapenzi ya kishamba kweli. Hebu angalia malaya kambeba malaya mwenzio.
Kweli hao malaya. Maana wote tabia zinaendana.
Kazi kweli.
Poa, vipi kwa shikaji?
Poa. Hivi Gift, hivi mtandao ni kwangu tu au hadi wewe?
Hata mimi kwangu bado haukamati.
Kumbe hadi kwako hivyo hivyo?
Kwa staili yangu tu nicheze game. Oa vipi?
Vipi, kuna shida?
Sasa mbona kama unakuja kama hivyo?
Yes.
Yaani nimestuka vibaya mno.
Usiwaze, usiwaze ndugu yangu.
Oh, hata mbona simuoni hapa? Hajafika nini?
Angefika mngemuona, naona bado hajafika.
Ah, unajua udogo anazingua sana Biata. Alafu yeye ndo kameramani. Alafu hii kazi yake inahitaji sana connection ya watu. Alafu watu wenyewe ndo sisi. Angalia mpaka sasa hivi hajafika. Hebu angalia wenzake, wanaofanya kazi akina Pakaya, akina Chilo, akina Laza Melody, akina Damba, yani wapo serious na kazi. Kwa sababu tunaenda location dakika 0 wamekuja hao, lakini yeye mpaka sasa hivi hajafika. Sasa ndio mambo gani haya? Alafu na sisi lengo letu tumpambanie atoboe na yeye awe star. Ah, dogo anazungua kweli Udiata huyu. Ah.
Sasa jamani, mnalalamika nini? Mimi mbona nimefika kabla yenu?
Afu wewe naye acha uongo. Mimi na Gift hapa si ndo watu wa kwanza kufika. Na tumefika tangia muda.
Sasa kama wewe na Gift ndio wa kwanza kufika hapa, wakati naweka ule mfuko wangu pale mliniona?
Mkoba?
Eh, kwa sababu nimefika hamna mtu, mfuko wangu nikaweka pale. Huu hapa.
Ati kweli wapo mkoba.
Kwa sababu nilipofika hapa hamna mtu. Nikaweka vitu pale nikapanda juu. Nimezunguka sana huko.
Kole na kutalia usio.
Sana.
Oh, mama mtu, hebu tuende ukabadilishe nguo maana muda unaenda.
Wewe!
Vipi?
Sasa mwanangu wewe unakujaje hivyo? Sikia. Huku mwanangu porini. Sawa? Wewe unavyokuta mtu amekaa peke yake ungekuwa unakuja kwa tahadhari. Ungeanza kuniita wakati uko pale, haya yasingetokea.
Mimi nilikuwa nakugusa nikuulize kama vipi ushaseti.
Yaani unajua hapa kama kuna mazingira ambayo hayako sawa. Sasa wewe unajitokeza tu pupu.
Basi mimi sijakugusa kwa ubaya ndugu yangu. Mimi nilikuwa nakuuliza kama umeseti tuendelee.
Sema fresh mwanangu, mimi kamera nimesha set.
Okay.
Yeah.
Wewe tuendelee.
Eh, fresh. Fresh babu.
Poa, tuendelee au?
Ah, hapo fresh mwanangu, tunatoka. Wewe. Upo na nani hapa? Naongea na wewe. Hapa upo na nani? Okay, sawa. Unafanya nini hapa?
Mjomba nisaidie.
Unataka usaidiwe?
Ndiyo, naomba nisaidie.
Kwa hiyo Nila, wewe umekubali kabisa mimi na wewe tuachane. Halafu tena nilijua kwa unaachana na mimi unaenda kutembea na mtu at least mimi amenizidi kwa kila kitu. Unaenda kutembea na rafiki yake Kai yule? Yaani mtu ambaye mimi na imani hawezi kukupa kitu chochote kile. Halafu Nila, mimi sio kwamba nilikuwa sikupendi. Nakupenda sana. Tena mpaka leo nazidi kukupenda tu. Ila nilifanya vile kwa sababu nilikuwa na hasira. Na pia nilitaka tu kwamba wewe mwenyewe hata pia utabadilika na mimi pia unaweza hivyo kani, yani tuseme kwamba tutakaa mbali hivi dakika kadhaa, mwisho wa siku tutarudiana tena. Ila naona mwenzangu una mpango kabisa. Alafu mimi najua vizuri madhaifu yako. Pia tulishaanza kuzoeana. Kwa sababu mimi najua kuna vitu vyako unavimisi, unakagua sometimes unavimisi. Yule sidhani kama anaweza kukupa vile vitu ambavyo unavihitaji. Au nataka na mimi sijui nisemaje. Kwa sababu najua nikikugusa tu kidogo hapo nataka.
Nini bwana?
Sasa leo nataka tuachane mimi na wewe. Kwa sababu tu kwa ugomvi kidogo tu. Na nimeanza kuona na Kai. Kwa hiyo Kai ndo amekuwa kama bodyguard au ni vipi? Basi naomba tuendelee pale ambapo tuliishia.
Nisikilize Shebi. Mimi sio kama niliachana na wewe kwamba nilikuwa sikupendi. Hapana. Nilikuwa nakupenda tena sana tu, mwenyewe ulikuwa unajua. Ila tatizo lako hujatulia Shebi. Sasa kuliko kuumiza kichwa changu, nimeona tu bora niachane na wewe. Na moyo sasa hivi unaenda kutulia kabisa. Kwa unavyoniambia sijui unatembea na wewe. Nimekubali, sasa nitafanyaje?
Nila, mimi sidhani kama hiyo ni sababu kubwa sana. Na kuhusu kutulia, mimi sasa hivi nimeamua kabisa nimetulia. Kama utahitaji tuendelee pale tulipoishia. Nakuomba basi uje kwangu.
Sio nakaa vile tu unajicholesha na watu ambao hata hawaeleweki.
Shebu muongo. Mimi nakujua vizuri tu. Hakuna cha kutulia, hakuna cha kuacha. Hapa nalagalaga ili hadi tu nikubalie turudi kama mwanzo.
Nila. Vipi hapo?
Hamna kitu.
Hamna kitu vipi kati tunaona mkaa hapa afu mmejitenga hivyo? Afu naambia hamna kitu.
Kai. Sasa unaongea kama nani?
Siongee na wewe bro. Nila. Naomba tuondoke.
Kumbe uchawa hadi kwenye mapenzi. Kai, vitu vingine kama hivyo nakula mwenyewe. Eh? Ase ndugu yangu nakuonea huruma sana, utapata shida.
Piga picha kali. Nyoosha kama lula.
Pia tuirudie. Sasa hapo
Kaka. Eh. Yaani shemeji yako namshika hapa hapa. Mimi nakuona hata uoni aibu.
Lakini bro mimi nikitaka nibadilishe tu pozi.
Ni mwana ndugu yangu na samani nyingi kweli. Kumbe muoge. Okay fresh, endelea kazi yako. Unajua mimi na lugha ya kizungu ila mimi mwenyewe tu mweusi. Piga kazi. Kaka, piga picha.
Alo, ulinitisha ujue.
Hamna, usiogope. Endelea na kazi yako kaka. Dogo boga sana. Hamna.
Okay, poa, wewe fanya hivyo.
Msikilize, kaa vizuri tu mtu. Sasa sikiliza, unamwambia kaa hivi, hebu hivi, umeelewa? Ehe, hapo sawa. Yapiga. Hebu kaa hivi kwanza. Yes, hapo. Yes, hapo, ngoja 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 ngoja. Haya. Chukua mguu hapo naweka hapa. Yes.
Ya, unitisha bro.
We vipi?
Hamna.
Nini shida?
Hamna.
We bangi zako zitakuwa zinakuchanganya bana.
Shebi. We vipi?
Nilikuwa nimelala hapa, nilikuwa naota kama kuna mtu ananivizia hivi. Yaani
Sasa na wewe unalalaje mchana kama rafiki yangu?
Nimechoka yani.
Usingizi tu rafiki yangu, nawa maji usoni.
Kai! Jamani Kai! We Kai! Kai! Mimi hapa nakuita, angalia huku Kai! Kai! Jamani Kai! Angalia huku wewe, angalia huku, upande huku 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 huku. Kai! Jamani Kai! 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 Njoo huku Kai! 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 We Kai! Kai! Kai!
Basi ndio hivyo shoga yangu. Ndio hivyo yamenikuta makubwa. Yaani mimi nilikuwa tu pale nabadilisha nguo. Nashangaa tu nimeshikwa kwenye bega. Nikigeuka hivi ndo namuona shemeji Kai. Yaani ananiangalia kwa mahaba mpaka amekuja kunipa romance, nilishindwa kujizuia. Na ukiangalia mimi hivyo vitu nimefanya muda mrefu, kwa hiyo nilikuwa na ugwadu. Nikashindwa hata kukumbuka ni shemeji yangu, yaani mahaba na mimi alinijaa ndindindi. Yaani akili ililose bana, mimi nikajiona tu nimeji nini pale, nimelewa. Tushafanya sasa nikwambie nini? Kwa mwanaume lijali anaweza kukushika hivi hivi.
Sasa kingine sasa udugu wangu. Hiyo show sasa nilivyoielewa. Nashindwa hata kumwacha mkaka wake. Na sijui rafiki yake akisikia atakuwaje. Ila mimi hata sijali. Kwa sababu kama kuacha ni shatu tu. Maana itakuwa sio mara ya kwanza. Niseme tu pale nimemkuta mkunaji. Subiri kwanza nitakucheki.
Dada kwema?
Kwema, mambo?
Poa, mzima?
Mzima.
Mimi hapa nimekuja kupiga picha, sasa sijui yule mkaka anipiga picha yuko wapi?
Yuko kule juu. Maana kuna watu wengine wako kule kule. Mimi nimetoka kule kule, sema nimekuja kutafuta tu network.
Basi sawa, ngoja niende.
Sawa, wewe tangulia, mimi nakuja huko huko.
Haya, ngoja nitangulie.
Haya, sawa.
Biata. Mimi naona inabidi niache tu bangi.
Mbona maamuzi yako hayo ghafla namna hiyo?
Yaani hadi sasa hivi nahisi kama nimechanganyikiwa, yaani sielewi tu, natamani hata kuondoka. Ila naona tu bangi inanipeleka kubaya. Unakumbuka muda huo nimewacha hapa mnapiga piga story? Nikatoka nikaenda zangu pale juu. Nimepiga vitu vyangu, nimepiga vitu vyangu. Kuna kitu nimekiona alafu kinanipungia mkono. Yaani katika kuangalia sana nashangaa na kuja kushtuka na muona Abasi. Alinivuruga, nilichanganyikiwa, bangi zote zikakata. Abasi mshirikina.
Sikia dadangu. Unajua hilo swala ambalo wewe umeliongea hapa hata mimi limenitokea. Tena afadhali wewe mara moja. Mimi mara hizo mbili. Wakati na seti kamera yangu pale juu, nikifanya hivi nakuja kumkuta jamaa, sijui amevaa kanzu yule, hapana, sio kanzu. Kanzu inakuwa jeupe. Lile ile wanaita yani joho fulani hivi, sura haonekani. Umeona? Wakati nastaajabu kule, kumbe basi yuko nyuma yangu. Afu mbaya zaidi kanishika bega. Bwana we, Mungu shahidi, niliruka. Sasa kila nikidiskasi huyu jamaa inawezekana vipi? Na hii mizunguko ambaye Abasi anaifanya ndio inanichanganya, kwa sababu Abasi akalipa moja, mara ameingilia huku, mara ameingilia huku, mara ametokea huku. Huyu jamaa hata mimi nina mashaka naye.
Abasi mimi nakwambia mshirikina. Abasi mshirikina. Kwanza tu uone movement zake, mkikaa mpo watano yeye hayupo. Kidogo unakuta anatokea nyuma, kidogo mara katokea huku, yule mshirikina.
Itakuwa sio mtu mzuri.
Ila sikia. Huyu jamaa mimi inabidi nimchane. Kwa sababu huyo dada yangu mimi simuogopi mtu. Mpaka nafika huku polini nimejiamini. Yule jamaa ananitafutia engo. Nitambaluza maneno. Yule atatuzalishia mambo ambayo hayapo.
Sasa hivi kila nikimuona ananimwaga bangi. Yaani kila nikimuona, yani ninatamani kuvuta hisia, nipate hisia ya bangi, lakini kila nikikutana naye bangi zote zinamwagika. Yule jamaa mshirikina.
Kae naye mbali bwana. Hapana bwana, wewe usijute na hata usiondoke. Tutimize lengo. Yule mimi nanchana. Sikia we. Twende basi ukapige picha zako pale. Mambo mengine yaendelee.
Haya.
Au wengine wanaotaka kusogea sogea sana.
Sema nini, kueni makini huko mnakoenda.
Sawa bwana.
Oya, sikiliza bro. Ujue mazingira haya ambayo wewe unayafanya sio mazuri. Sawa? Na mimi kwako wewe tayari mshaanza kuhisi jambo. Wewe una vitu ambavyo havieleweki. Hii mizunguko yako ambayo unaifanya hii, mimi sielewi. Wewe mtu unakuta kabisa ametulia. Eh? Unanitokea kwa nyuma afu unanistua, maana yake ni? Unamaanisha nini? Nasoma la moja, soma la mbili. Hmm? Pale Gift katulia anakula sigara zake. Umenitokea. Afu ueleweki. Shebi kakaa kule nimeona. Fiu. Unavyopita unajua mwenyewe. Bro, wewe una tabia za kishirikina. Sasa huo ushirikina watu tumeufanya na tunao mwingi tu mpaka tunakuja msituni kama huku, maana tunajiamini. Hamna kitu ambacho wewe utakifanya huku tukakosa sisi kujua.
Kama ipi?
Si unaona? Yaani unachukulia simple eti kama vitu gani? Kwa hiyo unachokifanya ukijui tutakuchoka. Afu sisi tuliobaki huku ni wengi, wewe peke yako. Tuna uwezo sisi wa kushindilia vitu huku tukapoteza ushahidi. Kama kuna mtu kakutuma, kama kuna mtu amekuagiza, basi wewe amekudanganya.
Huo wasiwasi wako tu mwanangu, lakini hivyo vitu hakuna babu.
Hakuna eh?
Kabisa.
Eh.
Kabisa mwanangu.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Kama utakuja kunitokea tena kama ulivyofanya pale, rafiki yangu nakutia jiwe la kichwa, afu tukalaumiane kwenye toi.
Blaza, tuongee kidogo.
Na basi niko kokote kule ndugu yangu. Maana hapa nimechoka vibaya mno.
Hapo kidogo tuongee ongee.
Ah. Unajua mwanangu unazingua.
Hamna, njoo nisikize kidogo.
Sasa ongea hapa hapa.
Hamna, njoo nisikize kidogo.
Okay, poa.
Oya. Huo mchezo unaocheza sio mchezo mzuri. Wewe umenitoa hapa. Tumefuatana wote mpaka kule chini. Na kuja hapa pia nakuja tena umekaa hapa hapa. Hapo kule umeruka sijui umeuka vipi yani. Hizo style sizo. Oya, huyu jamaa anazingua.
Mkwasta, hebu tulia kwanza. Tambua tuko polini. Shida ni nini?
Ah, sikiza kitu kimoja. Hiyo mchezo unacheza sio. Alafu tutakuja kuharibiana.
Mkwasta. Haina haja kulumbana. Huyu unamzungumzia hivyo vibaya, tokea muda mrefu tuko naye hapa. Na wewe pia ulikaa pale.
Muda mrefu wapi?
Nisikilize sasa. Wewe ulikaa pale peke yako. Mpaka unatoka pale na kwenda chini uko mwenyewe. Unarudi kule pia uko mwenyewe. Halafu unakuja unamfokea tena huyu.
Ehe, wewe, huyu sio wa kumtetea. Wewe hujui mazingira nilokutana nayo mimi huyu. Nimekutana naye kwenye mazingira hatarishi kama nini. Tena sio mimi tu. Shebi, yule kameramani, watu wote wanamzungumzia yeye. Yeye ana nini mpaka wanazungumziwa yeye?
Sasa tunampa faida nani kupolini?
Tuzetu.
Mambo gani yanaleteana jamani haya, eh?
Bullshit wewe.
Ah.
Gift, zamu yako. Twende nikakupige picha pale, shughuli zingine ziendelee.
Pige picha pale kwa sababu pale wanaopigia pigia pale watu wengi. Wote wadada wote ambao tumefuatana nao pale umewapiga piga picha. Mimi sio mshamba kama unavyofikiria. Ukitaka tu tukaangalia hapo juu hapo kuna location nzuri tu.
Ah, mimi mpiga picha, napiga picha mazingira yoyote.
Ji.
Oh.
Na umri huu muende juu.
Eh, tunaenda kupiga picha. Nataka nikavae vitu vifupi vifupi au utaki kuona nani? Tunaenda kupiga picha juu tuende.
Mimi nakusubiri wewe.
Ji. Makubwa. Huku kuna kitu. Sio bure. Hapa kuna namna. Au shoga yangu unaonaje? Yaani hapa pote hapa mna location nzuri ya kupiga picha, waende huko. Kuna nini?
Sasa huko Gift, mbona kama kumebana, tunapigaje picha?
Kwa ulijua hapa nimekuita kupiga picha. Acha kuwa kama mtoto bwana. Picha picha nini?
Mm.
Nini unatetemeka? Tulia bwana, nini? Mbona kwa kama mtoto?
Sasa mimi picha hapa.
Mara moja tu kidogo tu. Sawa. Tulia tufanye mara moja tuondoke. Unakuwa kama mtoto mdogo.
Sasa picha mimi hapa napigaje?
Mimi sijakuitia picha. Tulia. Mbona unakuwa kama mtoto? Embo. He? Wewe. Wewe. Mimi nilijua umekomaa.
Ah. Kweli ukistaajabu ya Musa unayaona ya kwako wewe mwenyewe.
Yaani huyu mama awe serious kabisa kunivamia hapa.
Umemaliza kupiga picha?
Anaangalia LOCATION.
Au umemaliza jambo lako?
Anaangalia LOCATION.
Kutafuta LOCATION tena. Wakati ulivyotoka hapa umesema huku kuna LOCATION nzuri umeiona.
Kila tukipiga picha anasema kuna mwanga, kwa hiyo ameenda kutafuta sehemu nyingine.
Hapa kufai? Panawasha. Au kanyimwa.
Wewe Gift. Hebu acha masiala basi. Gift. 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 Oh!
Hivi Maua, toka uje huku hali yako umeionaje?
Hali ya huku ni pazuri sana.
Eh, ni pazuri. Afu angalia wale. Sangalia kule wale vinyani, sijui nyani, sijui walipo pale, wale pale kule juu.
Eh, wenyewe wamekaa wametulia.
Alafu kuna mtoto pale ujue.
Nimemuona yule.
Wampendeza sana ujue. Du. Alafu siku natamani kwenda kule.
Utaendaje? Wewe naye vipi?
Kai.
Oh, vipi Mkwastar?
Kai. Maua. Hali ya Gift sio mzuri.
Nini?
Hali ya Gift sio mzuri. Tuweze kumsaidia. Oh, kwa macho yangu mawili nimemwona Gift akiwa amelala hapa. Na mbaya zaidi alikuwa pumui.
Oh. Sikia. Wewe. Usifikirie masuala kufa ujue.
Oh, sikilizeni. Hapo tusipoangalia nishaanza kupata na wasiwasi. Tusipoangalia kila mmoja atakuwa anapotea kwa njia yake. Sasa mimi njia yangu mimi nimechagua bora nirudi nyumbani.
Oh. Kwa hiyo ulimwacha hapa akadondoka au sio?
Ndio. Basi naomba nisamehe kaka, naomba nisamehe. Nila, Maua, humu ndani kunaonekana kuna mzimu ndio ambao unatusumbua, na iko style hii humu ndani kila mtu atakufa. Kwa hiyo naombeni turudi, naombeni turudi nyumbani. Basi turudi nyumbani. Maua, turudi nyumbani.
Mkwastar, acha utoto basi. Wewe ndio mkubwa katika ile poli na tunakuangalia wewe, lakini kila dakika maneno yako ni hayo hayo tu. Tumeshachoka bwana. Eh? Acha kutishana basi.
Jamani, onini kule?
Sasha, Diata, njoo tuondoke.
Mkwastar, mbona sikuelewi?
Kuna mzimu upo live bila chenga, tuondoke.